Watu hawajapata uelewa, walikuwa hawajui kwa sababu ya mgogoro tuliokuwa nao ama mgogoro uliokuwepo baina ya Maalim Seif na Lipumba. Lakini baada ya kupata uelewa, sasa hivi kuna mwamko, yani inaonekana kwamba watu wengi wamehamasika na wanajaribu kukipokea vizuri hichi chama na wako sawa kabisa. Kwa kweli tumepata matawi kwa kila wilaya, tuna matawi mengi sana na tunapachika bendera na inaonekana bendera, yani watu wanahamasika mpaka kwenye miti bendera zinapachikwa.
Unafikiri hii inaashiria nini?
Hii inaashiria kwamba sisi tunatamaa kwamba 2020 tutaingia kwenye uchaguzi na tunatamaa ya kupata majimbo. Kwa hiyo hii ni ishara njema kabisa ya kuwepo kwa kukubalika kwa hiki chama. Kwa sababu sisi mwanzo tunasema mwanzo mgumu, lakini sasa hivi tunajipa moyo na tuna tamaa kubwa, kwa sababu chama cha CUF ni chama kinachopendwa na wananchi wengi sana, kutokana na mwanzo kilivyoanza, yani ilivyoanza ilikuwa kidogo watu wamepoteza mali zao, wamepoteza mwelekeo wao mkubwa sana. Sasa watu hawako tayari kukipoteza chama chao cha wananchi CUF, wakaingia chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo na bendera yake ukiangalia ni rangi ya zambarau, na zambarau ni tunda la msimu, kwamba litakuja na kupotea. Kwa sababu mwanzo tu hatukuwa na tamaa hata ya kupata wale viongozi wakubwa kama makamu mwenyekiti, naibu katibu mkuu wa Zanzibar, hatukuwa na tamaa hiyo. Lakini sasa hivi baada ya kupata watu wengi elimu, sasa hivi wanaonekana watu wanaingia kwa wingi kwenye chama na wanagombania zile nafasi za uongozi kwa sana tu, kinyume na tulivyotegemea. Na wametupokea vizuri na wamehamasika sana zaidi kuliko hata wazee. Tunasema sasa hivi vijana ndo waliokuwa na mwamko sana sana sana, lakini wazee bado, lakini vijana tunashukuru alhamdulillah.
Ni nini matumaini yao kwa CUF kwa hawa vijana?
Vijana matumaini yao ni kwamba wao watakapoingia kwenye hichi chama cha CUF, kwa muono wao na kwa maneno yao wenyewe, wanajipa tamaa kwamba baadaye watakuwa ni viongozi ambao kuwa wataongoza taifa na wataongoza hii CUF kwa ujumla.
Mnapokwenda kwenye matawi sasa, kutaka kufungua matawi, zile shamra shamra za kikafu zinakuwepo, na kama zinakuwepo, labda wale wazee pale vijijini wanakupokea ni vipi?
Shamra shamra mara nyingi sana zinakuwepo, lakini zinakuwa ni kwa vijana tu. Wazee wanakuwa wanakaa pembeni katika zile shamra shamra, wao wanataka kusikiliza tu nini kinazungumzwa, wanakuwa hawaleti zogo wala nini wala vipi, lakini vijana ndo wanapokea kwa shamra shamra, na tunakuwa na sisi tunakuwa tuna shamra shamra nyingi, tuna matumbeta, tunapiga dufu. Kwa hiyo vijana ndo wanakuwa wanapata hamasa zaidi kwa ile miziki ambayo kwa tunaiweka pale.
Mara nyingi tumezoea vyama vya CCM na hata CUF ya zamani ilikuwa inatoa ahadi kwa vijana, kwa wananchi kwamba labda utafanya hichi, utafanya kile, lakini utekelezaji unakuwa unasuasua. Katika CUF hii mpya, labda hili mmekuwa mkifanyaje, mmelipangaje labda katika kuona mnarejesha matumaini kwa watu wenu?
Sisi kwa kweli tunapozungumza, tunapofungua matawi, tunapotoa ahadi, kwa ufupi zinakuwa ni ahadi zenye kutekelezwa. Na sasa hivi hii CUF ya sasa, maana CUF ndo ile ile, ila kuna kauli mbiu tu ambayo kwa tumeibadilisha kidogo baada ile haki sawa kwa wote, tumesema haki sawa kwa wote na furaha kwa wote.
Kwa hiyo mnakuwa mnafanya fanyaje kuona kwamba hamwapi watu matumaini, lakini matumaini yenyewe ikawa ni hewa?
Tunawapa matumaini kwa sababu kwa sasa hivi hichi chama yani tuseme ni kile kile, lakini bado ni kichanga. Kwa hiyo mtu akipewa tamaa ya kwamba utakuwa kiongozi, in fact anakuwa kiongozi kweli, inakuwa si ahadi hewa, tunakuwa tuna ahadi ambazo kwa tunazitekeleza.
Kwa hiyo kuelekea 2020 sasa, CUF inajipanga vipi kuona maskani nyingi zinakuwepo, matawi yanakuwepo na mnashiriki katika uchaguzi kukiwa na nguvu kama ile tuliyozoea CUF wa zamani?
Aiwa. Sasa kwa vile sasa hivi ndo bado tuko katika harakati na tunajiandaa taratibu kidogo kidogo. Kwa hiyo kwanza tunaanza na kushajihisha matawi, Na lengo letu na tamaa yetu tunayojipa ni kwamba 2020 tutaingia kwenye uchaguzi na tukuwa tumeshajipanga na tumeshajiandaa na kuwa na viongozi wazuri na makini kabisa.